Tarehe 12 Januari 2017, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemaliza ziara yake ya siku mbili mkoani Simiyu kwa kutembelea kiwanda cha kutengeneza chaki na kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya kutoka Mwigumbi hadi Maswa yenye urefu wa kilomita 50.3. Rais Magufuli mara baada ya kutembelea kiwanda cha kutengeneza chaki na kujionea hatua mbalimbali katika utengenezaji wa chaki hizo, Rais Magufuli kwanza aliupongeza mkoa wa Simiyu kwa kutekeleza kwa vitendo kauli ya serikali ya kutaka kuwa Tanzania ya viwanda katika kuinua uchumi wa wananchi mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.
Nimefurahishwa sana na kazi nzuri inayofanywa na uongozi wa Maswa kwa kuwa na kiwanda cha chaki. Nimeona wanatumia raw materials hapa hapa Tanzania, wametengeneza ajira na chaki nimezijaribu mimi mwenyewe kuziandika ni nzuri, kwa sababu na mimi nilikuwa mwalimu. Kwa hiyo hongereni sana Maswa kwa kuwa na kiwanda hiki. Hii ndiyo dhamira yetu ya kuwa na viwanda. Kiwanda sio lazima kiwe na ghorofa 20. Hata ukiwa na chumba kimoja kinaweza kikawa kiwanda. Kwa hiyo kiwanda hiki ni kiwanda kama vilivyo viwanda vingine vilivyoko Ulaya. Kwa hiyo napongeza sana hatua ambazo zimechukuliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mkuu wa Wilaya, Mkurugenzi wa Halmashauri ya Maswa na ninyi wananchi wa Maswa kwa kuonyesha dhamira ya kweli katika kuanzisha viwanda katika maeneo yetu. Ninyi mmetimiza dhana halisi ya kwamba Tanzania ya viwanda inawezekana. Ninawapongeza sana na ninawashukuru sana kwa kiwanda hiki ambacho kimeanza. Ninajua mmeshaanza kuuza product zenu katika mkoa wa Simiyu. Juzi juzi mmeuza, mmepata Shinyanga, lakini Zanzibar na maeneo mengine. Ninajua wabunge wako hapa. Haiwezekani nchi yetu kuwa tunaagiza chaki wakati gypsum iko tu hapa Itigi. Tutakaa sisi ndani ya serikali katika bajeti inayokuja tutaangalia ni namna gani tutadhibiti chaki zinazotoka nje. Kama watatuhakikishia hawa kwamba chaki zitapatikana za kutosha, tunaweza tukazipiga vati ya kutosha kule. Ukiagiza chaki nje ushindwe kuja kuiuza hapa, ili kusudi chaki za Maswa ziuzwe kwa mashule yote ya Tanzania. Lakini wameeleza pia kwamba wana changamoto, wanataka wawe na mtambo mkubwa, na mtambo ule unahitaji milioni 25, si ndio? Milioni 25 mpaka 50. Nitaangalia uwezekano wa kutafuta hiyo, hata kama ni kwa mkopo, ili ikiwezekana chaki zote za Tanzania nzima wewe wanakuja kuchukua hapa, ili vijana wengi wa Maswa wapate ajira. Mumeanza vizuri, mimi nawapongeza sana. Na ninyi vijana fanyeni kazi. Wale ambao hawajaajiriwa waajiriwe, wasiendelee kukaa vibarua kwa sababu wanafanya kazi nzuri. Na soko la chaki lipo tu katika maisha yote ya Watanzania. Kweli nimefurahi sana, nimeguswa na Mungu awabariki sana kwa kazi nzuri. Lakini kama mtahitaji mkopo mkubwa zaidi wa kujenga kiwanda kikubwa zaidi, mimi nitawaombea huo mkopo hata kupitia TIB. Ili mradi kama mnaweza mkakopa ule mkopo hata kama ni wa bilioni 1, ili mkakope, mzalishe chaki za kutosha, muuze Tanzania nzima, muuze hata Afrika Mashariki, muuze hata Ulaya. Nafikiri wakati sasa wa zamu ya kufika Ulaya wao wanakuja kuchukua chaki hapa, kwa sababu hiyo gypsum tulionayo concentration yake ni the best.
Mara baada ya kuzungumza na wafanyakazi wa kiwanda hicho cha kutengeneza chaki, Rais Magufuli akaweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kutoka Mwigumbi hadi Maswa na kuwataka wananchi wa mkoa huo wanaoishi pembezoni mwa barabara hiyo kuitumia kwa kufanya biashara ndogo ndogo ili kujiletea maendeleo.
Maswa ni wilaya ya zamani sana. Inawezekana wengi tulioko hapa tumezaliwa tukakuta wilaya ya Maswa ipo. Ninaambiwa kwamba wilaya ya Maswa imeanzishwa tangu mwaka 1928. Sifahamu kama ni kweli. Ni kweli.
Waliozaliwa mwaka 1928 hapa ni wachache. Kama wapo wanaweza kuwa watatu, labda wawili. Tumebaki kusoma historia kama anavyozungumza yule. Lakini wilaya zilizokuja nyuma ya wilaya ya Maswa zimeshakwenda mbele zaidi. Wilaya zilizoanzishwa nyuma zina barabara za lami. Maswa iliyoanza zamani hakuna lami. Na ndiyo maana ndugu zangu, nilipopita wakati wa kampeni niliwaambia Maswa lazima iwe lami. Maswa lazima pawe na lami. Maswa kwa Kisukuma Maswa. Sasa sisi hatukupangwa kuishi kwenye Maswa tu, tunapangwa pia kuishi kwenye lami ya kisasa. Na ndiyo maana ndugu zangu, nimefurahi sana ninashiriki na ninyi leo katika siku hii muhimu ya kuweka jiwe la msingi la barabara ya kutoka Mwigumbi hadi Maswa lenye jumla ya kilomita 51.3. Fedha zinazojenga hapa hatukupewa na wafadhili wala hatukukopa, zinatokana na mapato ya serikali. Hakuna fedha ya mjomba wala ya shangazi au ya jirani na shangazi. Fedha yote hii iliyojenga hapa na ni bilioni 61.4. Bilioni 61.4 zote zimetolewa na serikali na kwa maana nyingine zimetolewa na Watanzania. Hongereni sana Watanzania kwa kuendelea kulipa kodi ambayo imesaidia kujenga barabara hii ya lami. Jana nilipokuwa nikifungua barabara ya kutoka Lamadi hadi Bariadi yenye jumla ya kilomita 71.8, nilitoa ahadi kwamba hii eneo lililobaki la kilomita 49 lazima nalo lijengwe na lami. Waziri ameshazungumza na maelekezo nimeshatoa na nayarudia hapa. Nataka ndani ya mwezi mmoja tenda zitangazwe za kuanza ujenzi wa hii lami ya kutoka Maswa kuelekea Bariadi, ili mtu akitoka Mwigumbi Dorwabijale na basikeli asijupanda budongo abite domulami ogumeromero, atoke Mwigumbi mpaka Bariadi mpaka Lamadi akikanyaga barabara za lami, jumla ya kilomita 171. Na hayo ndiyo maendeleo, na hicho ndicho serikali ninayoiongoza nataka tuyafanye. Barabara hii ikishakamilika, hata sasa hivi malori yanapita. Haya zamani yalikuwa hayapiti, kwa sababu pale chini chini pale palikuwa na bonde, ilori iliyabete itarikote nyadu. Lakini sasa hivi magari mengi yanayokwenda Kenya, yanayotoka Dar es Salaam kwenda Musoma, kwenda Sirari, hayatalazimika kupita Mwanza. Hayatalazimika kupita Mwanza, kwa sababu katika miaka yote magari yote yaliyokuwa yakienda Musoma, mabasi yote yaliyokuwa yakienda Musoma, hata wasafiri wengine waliokuwa wakienda Musoma au Nairobi walilazimika kutoka Dar es Salaam, wanapita Dodoma, Singida, wanapita Shinyanga, wanapita Mwanza, wanapita Kisesa, wanapita Igoma, wanapita Lamadi, wanaenda huko wanaelekea. Na walikuwa wanatumia kilomita nyingi zaidi ya 100 na kitu ambazo zitakuwa zimetumika kwenda huko. Sasa watu watapita hapa. Wakishapita hapa, faida ya wanamaswa sasa ni kuitumia barabara hii kuleta maendeleo. Kama natukaranga uza bakutugura tu. Kama unatujuisi uza. Kama una maziwa umewekwa kwenye chupa uza. Wamara kakunshe mu mkarano bugondo bakugangwa tu. Kama una maembe uza. Kama una vitumbua uza. Kama una mandazi uza. Ololi na munyonya kuchaka. Barabara hii ilete maendeleo kwa wananchi wa mkoa huu. Barabara hii Magari yatakapokuwa yanapita mabasi, ninajua hata sasa hivi bei zimeanza kushuka chini. Nasema uongo? Kwa sababu kuna mabasi yanatoka Bariadi kwenda mpaka Dar es Salaam. Nasema uongo? Zamani hayakuwepo. Kwa hiyo mwananchi unaweza ukasafiri kutoka Maswa kwenda mahali popote bila kipingamizi. Hayo ndiyo maendeleo.
Aidha, Rais Magufuli amewaonya viongozi wa serikali wenye tabia ya kuwapangia bei ya mazao wakulima na kuwataka wawaache wakulima wauze mazao yao kwa bei itakayonufaisha, tofauti na ilivyo sasa ambapo mkulima amekuwa akipunjwa kutokana na bei ndogo anayolipa pindi anapouza mazao yake.
Na pasitokee kiongozi yoyote wa serikali wa kupanga bei ya mazao ya wakulima. Waache watu wapange bei yao. Anayetaka anunue, asiyetaka akashinde njaa. Hii ndiyo faida ya wakulima. Huu ndio wakati wa wakulima kuvuna. Huu ndio wakati wa wakulima kutajirika. Na mimi nataka wakulima mtajirike. Mlitupa nguvu zenu shambani, ni lazima sasa ndio wakati wa kuvuna. Ila msiuze mazao yenu yote. Ogo japye ili shamba, baadaye njaa tena inakuja nyumbani. Mtunze mazao yenu, muuze machache, lakini jipangieni bei ninyi wenyewe. Kwa wakulima, huu ndio wakati wa kupata ng'ombe. Yule mwenye mang'ombe mengi hana chakula, wewe mpe debe moja ng'ombe watatu. Maswa oye! Maswa oye! Ili kusudi na wao wajifunze wanapofuga ng'ombe wazitumie hizo ng'ombe kwa ajili ya kulima. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana ndugu zangu wa Maswa, wa Itilima, na ndiyo maana nimekuja hapa kuweka jiwe la msingi la barabara hii kwa kuwapa nguvu kwamba mnafanya kazi vizuri, na mimi nawapongeza kwa sababu ninyi mmeitikia dhana ya hapa kazi tu.
Baadaye Rais Magufuli akaelekea mkoani Shinyanga kuanza rasmi ziara ya siku mbili mkoani humo na kuzungumza na maelfu ya wananchi katika uwanja wa Kambarage.
Leo niko Shinyanga. Shinyanga ni Shinyanga. Ninaomba kwa dhati kabisa ndugu zangu niwashukuru sana. Mara ya mwisho nilipokuwa hapa katika uwanja huu nilisimama kuwaomba kura. Walikuja wengi kuomba kura. Kila mmoja alijieleza. Wapo waliojieleza kwa madoido, wapo waliojieleza kwa michanganyo, wapo waliozungumza kwa uongo mwingi. Mimi niliwaeleza ukweli, na nafikiri niliwaeleza ukweli. Mkaguswa katika nyoyo zenu kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu, mkaamua kunipigia kura. Nasema kwa dhati kabisa, tunaambiwa tushukuru kwa kila jambo. Ninawashukuru sana kwa kunichagua kuwa rais wenu. Ndugu zangu wana Shinyanga, sina cha kuwalipa. Nina deni kubwa kwenu na nina deni kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Nina jukumu moja tu la kuwafanyia kazi. Nimesimama hapa mbele yenu kuwahakikishia ndugu zangu wa Shinyanga, kwanza kuwashukuru, lakini pili kuwahakikishia zile ahadi zote nilizozitoa hapa, ninamuomba Mwenyezi Mungu anisaidie ili niweze kuzitimiza kwa wakati, na ikiwezekana nikapitilize na yale mengine ambayo sikuyaahidi. Na ndiyo maana nimeanza na kuwashukuru na kwamba nina deni kubwa kwenu. Sina cha kuwalipa, ninachotakiwa kuwalipa ni kuwafanyia kazi. Mimi sikuzaliwa rais, ninyi ndio mlikuwa na urais, mlikuwa mmeushikilia, mkaamua sasa tunampa Magufuli aende akafunge mafisadi huko kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania.
Nasema ninawashukuru sana. Nilipokuwa nikija kuomba kura niliwaeleza yale ambayo nataka kuyafanya. Kwanza nilieleza kwamba nitafuata ilani ya uchaguzi ya chama changu cha Mapinduzi ili nikatekeleze yale ambayo yanatakiwa kutekelezwa kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Nilipokuwa nikiwaomba ndugu zangu, niliwaomba pia mnichagulie mbunge wa CCM. Mlinisikiliza, mkanielewa, mkamchagua mheshimiwa mbunge wa hapa Shinyanga. Ninawashukuru sana. Ninawashukuru sana. Lakini kwa mkoa wa Shinyanga, kila mahali nilipopita niliwaomba ndugu zangu, tupeni serikali, tuongoze, tufanye mabadiliko makubwa kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Mkanichagulia wabunge wote wa CCM. Ninawashukuru sana. Lakini niliwaomba pia mnichagulie madiwani. Madiwani wengi waliosimama pale ni wa CCM. Lakini nataka kuwahakikishia madiwani na wabunge wote mliowapitisha wananisaidia sana katika kuelezea kero za wananchi. Na ndiyo maana mmeona leo hapa mbunge wa hapa anazungumzia kero ya maji. Maji yapo lakini bei yuko juu sana. Ni wachache wabunge wanaojua shida za watu wao. Mbunge huyu kwa kipindi chote alikuwa anauguliwa na mtoto wake, amehangaika na magonjwa, huwa ni mipango ya Mungu. Lakini bado hata alipokuwa kule hospitalini alikuwa anahangaika kunipigia simu na kuniambia Shinyanga sijaenda kuwashukuru wananchi wake, lakini bado kuna shida za kule, anazitaja hili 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 hili. Ninajua mnaweza mkafikiri vingine vimejileta. Leo Shinyanga hapa mna kilomita 32 zinatengenezwa kwa lami. Wapo wanaweza kusema zimejileta. Mbona hazitengenezwi mikoa mingine? Kwa sababu barabara hili moja lilikuwa linatosha. Kwa nini mtengenezewe barabara hizi 32 kilomita za lami? Dorolebe tambasekeri wa betamulami. Wasione vyaelea vyaundwa. Mbunge wenu amenisumbua sana. Kwa hiyo mbunge, nakushukuru sana kwa kuendelea kunisumbua. Endelea kunisumbua na mimi nitaendelea kukusikiliza. Ninasema hapa ndugu zangu bila unafiki. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Ninafahamu katika siasa hizi maneno machafu yote huwa anapelekewa mwanasiasa. Utafanya hili utaambiwa hazifai. Hata mimi nimenunua ndege hapa, ninaambiwa hizi ndege za nini? Angeleta maji. Wakati wanaozungumza hivyo walikuwa mawaziri wa maji, hawakuwapelekea maji kule. Leo ndio wanazungumza niwapelekee maji. Kupanga ni kuchagua. Unaweza ukaanza na maji, ukaanza na ndege. Wakija abiria wengi na watalii wakija wengi, wataleta pesa. Pesa zile utawapelekea maji kijiji kinachohitajika.
Rais Magufuli ameutaka uongozi wa mkoa wa Shinyanga, Wizara ya Fedha, Wizara ya Viwanda pamoja na Wizara ya Kilimo, Mifugo na Maendeleo ya Uvuvi kufuta mradi wa kiwanda cha kusindika minofu ya nyama cha Triple S kutokana na mwekezaji katika kiwanda hicho kukaa muda mrefu bila kiwanda hicho kufanya kazi.
Nataka niwaambie uongozi wa mkoa, Wizara ya Fedha, Wizara ya Viwanda na Biashara na Wizara ya Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi, futeni huu mradi wa Triple S. Tafuteni mwekezaji mwingine aje awekeze kiwanda hiki cha Shinyanga. Haiwezekani ukamsubiri mwekezaji miaka 10. Haiwezekani. Watu wa Shinyanga wanataka kuona kiwanda kinafanya kazi cha nyama. Kuna wakati tulitaka kumfuta huyo mwekezaji, wanasiasa wakaingilia we.
Wakamtetea we. Sasa wanasiasa mnaonisikia, msimtetee tena Triple S. Najua message sent and delivered. Kama mmekosa mwekezaji, leteni maombi ndani ya serikali, tutoe fedha ndani ya serikali, kiwanda kianze kufanya kazi.
Rais Magufuli pia ameuagiza uongozi wa mkoa wa Shinyanga kufuta leseni ya mwekezaji aliyetaka kuchukua machimbo ya wafanyabiashara wadogo wadogo zaidi ya 15,000 katika eneo la Mwakitolyo, wilaya ya Shinyanga vijijini.
Hapa Shinyanga juzi juzi hapa watu waligundua dhahabu maeneo yao, wamechimba pale kwa miaka karibu 10, 15. Mliogundua dhahabu ni ninyi. Akatokea mtu mmoja huko akaenda kununua hilo, akaja mtu anawaambia nawapa siku 10 muondoke. Watu 15,000 waondoke kwa siku 10, aletwe mtu mmoja. Nikasema yayo nenoko butawala wana. Nilishatoa maelekezo wale wachimbaji wadogo wadogo wa Mwakitoro, Mwakitoria, si ndio? Wataendelea kuchimba pale, na yule aliyekuwa amepewa uwekezaji pale, huyo mkubwa, leseni yake lazima ifutwe maisha yote. Kwa hiyo endeleeni kuchimba, mjitafutie riziki yenu kwa maisha yenu. Haiwezekani hii Tanzania dhahabu tupewe sisi na Mungu, na sisi tukaumbiwa humu humu Tanzania, atokee mtu mmoja ati kwa sababu yeye ana pesa labda za kuwahonga huko Dar es Salaam, wale wengine wote wadogo wadogo wakose faida. Ndani ya serikali yangu hili halitawezekana.
Rais Magufuli amewataka wananchi wa mkoa wa Shinyanga na Tanzania kwa ujumla kutumia mvua chache zinazoendelea kunyesha katika baadhi ya maeneo hapa nchini kulima mazao yanayostahimili ukame ili kupata chakula kutokana na hali mbaya ya hewa iliyosababisha mvua kutonyesha kwa wakati.
Ninajua pamekuwa na matatizo kidogo ya mvua, lakini inshallah nina uhakika mvua zitanyesha za kutosha. Zitakapoanza kunyesha, ndugu zangu, hata hizi mvua kidogo kidogo tuzitumie kulima mazao yanayoweza kuhimili ukame. Tusikimbilie kulima mahindi tu. Ni kweli ugali wa mahindi ni mtamu, lakini tulime pia na uwele, tulime na ulezi, tulime na viazi, tulime chochote ambacho kinaweza kikastawi katika hali ya ukame.
Naam, na hapa ndiyo tamati ya kipindi hiki. Kipindi hiki kimetayarishwa na Kurugenzi wa Mawasiliano ya Rais, Ikulu. Asante.